Ni issue ambayo imekuja ghafla kwelikweli na imeweza kuanzisha vita kali sana baina ya hawa macelebrity wawili ambao of course kila mmoja ni mbabe katika upande wake na wote wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye industry na wakiendelea kufanya bwana mazingira ya hii industry iwe ya muziki au industry ya uhabarishaji yanazidi kukua kwa kasi zaidi. So nikiwa nazungumzia watu wawili ambao sio wengine bali ni Zuchu na Mange Kimambi ambaye huyu bwana jina jingine watu wanapenda kumuita dada wa taifa, ambalo hili yeye ndo anapenda kuitwa sana sana sana. So ukija kwa upande wa Zuchu, tumekuwa tukiona ubora wake mkubwa sana katika industry ya music, namna ambavyo anazidi kukua, namna ambavyo anazidi kufanya mziki wake katika level hali juu, imekuwa ni kitu bora zaidi ambacho kinazidi kuchagiza maendeleo na mafanikio makubwa sana kwa upande wake katika engo ya music na kumfanya bwana aendelee kukua kwa kasi na kuendelea kufanya muziki wake bwana ufike katika level za hali ya juu sana kila siku. So kuna vitu vingi sana ambavyo vimekuwa vikiibuka hapa katikati na vimekuwa vikileta attention ya hali ya juu sana na kufanya mambo bwana yanazidi kuonekana bwana yanazidi kwenda katika mazingira fulani hivi ya kiutofauti sana kila siku. So kumekuwa kuna jambo ambalo limeweza kuibuka na hili limeweza kuleta sintofahamu kweli kweli. Kumbuka kwamba Zuchu na Mange Kimambi hawa watu wamekuwa ni wako katika sintofahamu mara kadha wa kadha, wakionekana kwamba hawako pamoja na kumekuwa kuna kavita fulani ambako kanaendelea hapa katikati ambako haka bwana kamekuwa kichagiza vitu vingi sana kuweza kuonekana viko sawa kwa upande wao, na sometimes vimekuwa vikifanya bwana mambo mengi yazidi kuonekana kwamba haendi katika mstari ambao unakuwa umenyooka kwa namna moja ama nyingine, na hii yote ni kutokana na kwamba Zari the Boss Lady bwana alikuwa ni chanzo cha hili swala kuweza kuibuka, lakini Mange Kimambi amekuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye of course amekuwa akimtumia Zuchu kama ni mtu ambaye anamletea maokoto mengi sana, kutokana kwamba akitoa taarifa zake haswa ambazo ziko nyuma ya pazia zinakuwa zinapata wateja wengi zaidi wa kutaka kwenda kuzifuatilia na vitu kama hivyo. So kulingana na aina ya biashara ambayo anaifanya, anaona ni bora kuweza kupita na Zuchu mara kadha wa kadha, kuweza kumuongelea Zuchu kiundani zaidi kutokana na issue mbalimbali ambazo anakuwa anazifanya, ambazo hizi direct basi ndizo ambazo zinakuja kuonesha ule uhalisia wa baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa vinatokea, na mwisho wa siku bwana Zuchu anakuwa na tafsiri kama vile brand yake inakuwa inashushwa kwa namna moja ama nyingine, na ugomvi ndipo ambapo unakopo unaanzia hapo, na vita inakuwa ni kubwa kweli kweli, kwa sababu zile sintofahamu ambazo zinakuwa zinatokea zinakuwa ni za level za hali ya juu sana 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 sana. So ni issue ambayo inachukua nafasi kubwa mpaka hivi sasa, inakuwa ni gumzo kweli kweli, na ni issue ambazo zinazidi kwenda viral kwa asilimia kubwa sana mpaka hivi sasa, na of course tunazidi kuona mambo mengi ambayo yanazidi kuibuka hapa katikati na ambayo of course yanazidi kuonekana kwamba yamekuwa yakichagiza na kuleta sintofahamu katika asilimia ile kubwa sana mpaka hivi sasa. So kuna issue ambayo imekuja kuibuka na hii ndiyo ambayo imeleta gumzo kwelikweli na kufanya issue hii kuweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba big issue ambayo ina trend kwa hivi sasa bwana ni Zuchu kuanza ku tease out akiwa anaonekana kama vile ni mjamzito, na ujauzito huu akidai kwamba ni wa Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kwa Mange Kimambi kimeweza kumshtua sana na kuweza kujikuta ameweza kufunguka siri hii nzito na kuweza kuiweka wazi, ambayo hii bwana imeweza kuwashangaza watu wengi sana na kuweza kujua kwamba ule uhalisia wa mambo yanavyoenda. Kumbuka Mange Kimambi bwana huwa anasema bwana chochote ambacho kinakuwa kina fact ndani yake au kina ukweli ndani yake, basi yeye ndiye ambaye anapenda kiripoti, na ukiona ameweza kuripoti basi ujue hichi kitu ni cha ukweli na uhakika, lakini ukiona hajaripoti basi ujue hakina ukweli wala uhakika. So kwa kauli kama hizo bwana, kwa hichi ambacho kimeweza kuibuka, ameamua kuweza kumponda sana Zuchu kwa kuweza kudai kwamba kama vile kuna namna fulani anataka kutengeneza kiki fulani hivi ambayo hii anataka apite nayo kama upepo wake kuweza kufika katika level hadi juu, kama ambavyo imeweza kutokea kwa hawa masuperstar wawili, nikimzungumzia msanii kama vile Chino na Marioo ambao of course wameweza kuingia kwenye beef kubwa sana kwa hivi sasa, kiasi cha kwamba Marioo kuweza kufunguka kwamba kuna kipindi ambacho aliweza kuumwa kwa kuwekewa sumu, akidai kwamba huenda basi Chino ndiye ambaye aliweza kumwekea sumu ili yeye aweze kufariki na kushindwa kuendelea na kazi zake za kimuziki na vitu kama hivyo. So kwa kauli kama hizi zimeweza kuzua gumzo kweli kweli na kuweza kufanya issue hii kuweza kutrend kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambapo tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending.
So ni issue ambayo imekuja ghafla sana na kuendelea kwenda viral kwa asilimia kubwa sana na kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu inazidi kuiangalia katika namna ambayo imekuwa ni ya kiutofauti kwa asilimia kubwa sana. Na kumbuka kwamba Mange Kimambi bwana amekuwa yuko na beef mara kadha wa kadha na Zuchu, so mara nyingi bwana vitu ambavyo anakuwa anavifanya vinakuwa ni vya nyuma ya pazia kweli kweli, ili mradi basi watu wazidi kumfuatilia Zuchu na yeye azidi kupata maokoto mengi sana pindi ambapo watu wanataka kumfuatilia Zuchu kupitia application yake Mange Kimambi hapo, ambako huko wanakuwa wanalipia ili kuweza kupata taarifa mbalimbali kuhusiana na yeye kwa namna moja nyingine. So ameamua kuweza kuweka wazi ya kwamba Zuchu bwana bado hajaweza kushika ujauzito wa Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz bwana tayari yuko na watoto nje, ambapo huko kwa Zari the Boss Lady ana watoto wawili ambao ni Tiffah na Nillan, lakini pia ukija kwa Tanasha Donna ana mtoto mmoja ambaye ni Naseeb Junior. So kwa hivi sasa ni kama vile hahitaji kuweza kuwa na mtoto wala kuongeza mtoto, kutokana na kwamba tayari yuko na watoto ambao anaendelea kulea na anawaamini kwamba hao bwana wanaweza katimiza ndoto yake kubwa zaidi ya kuweza kufikia katika level ya hali juu, kutokana na kwamba amekuwa akiwatumia kama chachu ya yeye kuendelea kuongeza maendeleo zaidi ya kuendelea kuokota maokoto na kuweza kuwachunga watoto wake kwa namna moja ama nyingine. So pindi ambapo anakuwa anasikia skendo kama hizi, basi anaonekana dhahiri shahiri ya kwamba Zuchu anatafuta kiki, labda huenda kuna nyimbo ambayo anataka kuachia au anataka kurudi on trending kama ambavyo kilikuwa kipindi cha zamani kwa kutumia means kama hizi. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, sababu New Trending for better info.